Bwana fresh fresh kaka.
Bwana Manara anakuambia kwamba Yanga isipochukua ubingwa mwaka huu atafutwe mganga wa kuagua. Ile timu itakuwa imerogwa.
Mna yote kwa yote, kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Wana Simba tumemwomba Mungu ametupa pointi 3 na goli 1, kwa sababu kidogo chetu kikubwa chetu vile vile. Lakini ili goli moja unaangalia umepata pointi ngapi? Tumepata hizo pointi 3 kwa sababu huwezi ukazala ubajaji kwa ndege, kwa vile ndege haifiki nyumbani, sasa huwezi ukazala ubajaji kakaangu. Kwa hiyo kama yeye kaongea, wenyewe wanajua, watajiuliza hizi kauli kweli zinatamka, anayetamka kweli huyu Yanga au sio Yanga? Hivyo mwana Yanga kabisa anaweza kaongea kitu kama hicho? Wenyewe wanajua, kwa sababu mshamba elewi, basi watajua mbele ya safari. Kaanza kuongea siku zile atama nchi, sio atafanya nini. Yaani yeye sasa hivi anaweweseka tu, anaweweseka, anaweweseka. Kaka, bro, Simba ni timu moja kubwa sana. Yeye mwenyewe anajua. Anajua, anatafuta pa kutokea. Anatafuta pa kutokea. Yote kwa yote mimi nachoambia wana Simba tuendeleze tu kumpenda Mungu wetu. Mungu atatupa sisi matokeo, sio na wasiwasi na yote. Kaka.
Kutoka pointi 10 sasa hivi zimebakia pointi 5. Mnamwombea mtani wenu apoteze mchezo wake ujao, mradi mlingane michezo. Mnaizungumziaje gepu hili lililobakia sasa hivi?
Mimi kama mimi siwaombei wao wapoteze. Sababu mimi Mungu wangu ananikataza kumwombea mabaya mwenzako, hapana. Wao wenyewe wapambane na hali yao, sisi tupambane na hali yetu. Target yetu kila anayekuja tumpige, tuchukue pointi zetu pale, tuangalie mwisho wa safari tuhesabiane pointi, nani atakayenyanyua makwapa. Na ndio maana mimi sasa hivi nawaambia tu wana Simba tusicheze mbali na makwapa kunyoa, tunyoe nyoe mbele ya safari, kombe lazima tunanyanyua, tusio na wasiwasi wa aina yote yani. Sababu kichwa cha nyoka akibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga, mimi sina wasiwasi wa aina yote. Walisema sana lile Zanzibar kombe wanaenda kulichukua, wakasema hadi mitaa wanaona nani. Sisi lile hatukulitaka kivile, lakini kutokana na mdomo wao kabidi tulibebe. Sasa hivi wao wana kombe gani? Hawana kombe la aina yoyote. Kwa miaka hii mitano wambeba kombe, hawana kombe lolote sasa hivi. Makombe yote sisi tuna Simba Sports Club. Wale watu wao watawalisha matango pori wewe. Baadaye wale watastuka, wataona hapa tunadanganywa, watamfukuza kweupe. Mimi na uhakika kakaangu.
Umesikia kile kinachoendelea huko?
Wapi tena?
Umesikia?
Wapi sijasikia kakaangu.
Goli bwana, wananchi wamelikataa, ila leo bwana wakwambia offside ile, mnabebwa.
Sawa, huko tunakokwendea watasema TFF Simba wale wale. Huko tunakwendea marefa wale Simba. Sisi hapa tumepelekwa kwenye bwawa kabisa la viruirui, sijui na madude dude kibao. Uwanja maji yananuka mpaka Ishimanula katoka kule anakoa kwa kweli yani. Wachezaji wengi wameumwa kutokana na mazingira. Tumecheza mechi, kuna kiongozi wote aliyolalamika? Hakuna kiongozi wote aliyolalamika. Tumecheza mechi. Tumefungwa goli sisi Mbeya, si lile la offside, hamna aliyolalamika. Wao zama si tunajua wale kaka, kama kelele za chura zile, kipindi cha kiangazi ile mvua nyingi kelele. Sasa hivi kiangazi. Masika ndo vyura wengi. Ngoma sasa kiangazi hakuna tena chura. Kaka, Simba anyatiwi.
Jana bwana mwananchi anakuambia kanyimwa hapo goli ndani hapo. Lakini leo ya Simba offside inakubaliwa.
Hayo atajua wenyewe kama wale. Maana mimi mechi zao wale wasiangaliagi. Muda kuangalia mechi zao mimi sina, kwa sababu wale nikiangalia, unajua mimi napenda sana mipira ile mipasi iwe mingi mingi. Sasa timu ambaye pigi pasi siangalii. Kwa mfano ukiangalia kama Simba leo tumepiga pasi milioni 1 kana 300,000. Ndio mipira mimi napenda kuangalia kakaangu.
Basi milioni 1 na laki 3.
Milioni 1 na 300,000, yani hiyo hazina shaka aina yoyote kakaangu. Hizo safi.
Na ile goli la Chama tunalihitaji lile.
Ale goli la Chama ni goli zuri, ni goli tamu, tumeenjoy wana Simba kama hivyo ndo tumetoka hivi. Na huko kwenye finali leo ya AFCON yuko Babla yupo na anaangalia huko kakunja nne, anaangalia anauliza matokeo, tunaambia huko kuna goli moja. Kashukuru Mungu basi. Yote kwa yote yuko kwenye AFCON, sio wetu anaangalia AFCON, sio wao anaangalia nini? Yuko hapa hapa. Sisi ndio Simba, timu moja kubwa sana Afrika na Afrika Mashariki na Kati. Kakaangu, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Bwana Morrison
Kafanyaje tena?
Kamtongoza CEO, kapiga sound pale.
Amna, unajua Morrison, Bernard Morrison kama Bernard Morrison. Unajua timu yetu ya Simba sasa hivi jinsi ilivyo ina taratibu zake na nidhamu zake na mambo yake. Timu yetu yani imekuwa kama ile, kama slogan yangu mimi ile Simba ya Ulaya. Kwa hiyo kama ameenda tofauti, ameenda tofauti. Ni mchezaji mzuri, kama ameenda tofauti, tuache viongozi wafate nidhamu za wachezaji. Maanake Simba sio kama timu ya kuokota okotana okotana okotana, hapana. Ni kama kuna makosa kafanya, nidhamu, adhabu itafata. Tuwaachie viongozi wetu wataamua wafanye kitu gani. Maana mimi mpaka sasa hivi sijajua kitu gani alichofanya. Yote kwa yote tutakuja kujulishwa. Tutakuja kujulishwa na Simba, tutakuja kuambiwa Ahmed Ali msemaji wetu Nicolaiza atatupa taarifa. Mimi sina wasiwasi na yote kaka.
Mwa mnaelekeza kwa michuano ya kimataifa.
Kama kawaida, si unajua tena wazee wa kupanda aeroplane, hatuna pressure na yote.
Tuko pamoja pamoja, Kwale ya mwezi njiwa.
Shukrani
Chama langu miaka yote ndio inakuwa hivi. Tunaanza slow slow slow. Kuna wimbo mmoja unaitwa kama tuondoki vile, ila mdogo mdogo. Siku zote subira yavuta heri. Ndugu zangu wana Simba, mimi na ujumbe mmoja wa kuwapa. Kwenye maisha inatakiwa uvumilivu. Simba inaonekana tumeanza vibaya, ila Simba mdogo mdogo tunaenda. Sisi hapa tunafikiria sasa mashindano ya kimataifa. Leo hii ASEC walikuwepo hapa. Tunachezea mfumo gani? Tunawadanganya kama tumeshinyaa. Jumapili tunapiga game hapa, ASEC anakufa. Kwa hiyo ni mipango. Simba blaza, Simba tunachukua kombe tena. Yanga watafukuza viongozi wao. Hii kauli itakuja kurudiwa, watafukuza viongozi wao safari hii.
ndugu yangu, unasikia kinachoendelea huko?
Nini?
Mmebebwa offside ile.
Hakuna offside ya vile. Offside hakuna offside ya vile brother. Ndio maana unaweka VAR, si umeelewa? Refa ni binadamu, kama kuna offside itaonekana, na offside ikionekana kamati ya masaa 72 itakaa, endapo watamhukumu refa atajua wao, ila si ile kamba. Na aliyefunga ni Chama mwamba wa Lusaka. Tumemtoa yule brother mbali sana Morocco. Chama kuna timu sasa hivi inamhitaji. Ana ulinzi pale alipo.
Gani?
Brother Poto amekuja, Poto hapo juu hapo anamtaka Chama.
Tema tu pale Morocco aende pote.
Poto ameleta hela.
Acha mambo yako.
Mimi nakwambia Poto ameleta hela. Kwa hiyo Chama yule pale sisi ana ulinzi maalum tumemwekea. Hatutaki aondoke. Ndio maana tulimrudisha kwa ajili ya game kama hizi zinazosumbua. Tujue Mbeya kwanza watatusumbua, Chama alikuwa hajaanza. Tukamwambia Chama atakuja kumaliza hii game na game imeisha. Chama Triple C mwamba wa Lusaka.
Morrison
Morrison bwana hajakuwepo siku mbili tatu. Tumesikia kwamba nidhamu yake ni mbovu. Na hilo swala lipo kwenye uongozi. Kwa hiyo tunasubiria uongozi atatuambia nini kuhusu Morrison. Morrison ni mchezaji mzuri. Kasoro tu kichwani kidogo. Kuna network kidogo kiseti, yani hajasetiwa network kidogo tu. Atakuwa vizuri tu.
watu wasema kamtongoza CEO Babra.
Sio kweli. Au sio kweli. Mimi siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu sijaambiwa hivyo. Ila najua amesema ni sababu za kinidhamu. Amesimamishwa kwa sababu za kinidhamu. Kwa hiyo ndo amepewa andike barua ajieleze. Tutajua. Sisi Simba tukurupuki, Simba ni kampuni brother. Simba ile na CEO wetu wewe anaangalia mechi ya Cameroon. Babla, ila wenzetu CEO wao yupo hapa hapa. Huyu nani wanamuita nani? Si nimemsahau anaitwa nani yule Senzo. Sasa Senzo simuuni tu atandale yule. Nakwambia
Bwana, kutoka gap la pointi 10 likapungua jana baada ya mtani wako kudraw ikawa 8, leo umelipunguza tena ibaki ya 5 ndugu yangu.
baba, umeona yani wale jamaa wakiniona sasa hivi mtaani ninavyopita.
Unataka kumwambia njaa mtani wako.
Kwanza mimi mtaani mwanangu, Yanga wote wamenizunguka, mimi nipo kati kati peke yangu. Unajua Simba? Simba haogopi. Simba haogopi, sehemu yote anakaa. Yanga watazidi kupoteza. Imebaki 5. Mimi nakwambia mechi ijayo ligi itakavyoanza tena Yanga atapoteza. Na akipoteza na uhakika atapoteza. Na akipoteza mimi nashinda. Pressure ina Manara anasemaje?
Umesikia Manara? Umemsikia? Anasema mwaka huu Yanga isipochukua ubingwa atafutwe mganga.
Yeah.
Timu itakuwa imerogwa ile.
Manara anajua. Manara anajua kwamba ile timu kweli watatafuta mganga. Ameongea kauli nzuri kishenzi, anajua watatafuta tu mganga. Manara alitoka side A, side A Simba, wale side B. Side A na B hawakai pamoja. Unajua? Yaani magrupu mawili tofauti. Manara anajua kwamba Simba ni bingwa, ndio maana anawaambia vile. Mimi namheshimu sana Manara.
Shukrani.